Ambaye ameenda kuolewa na mwanaume.
Mhm.
Sijui hiyo lugha umeielewa hiyo, lakini bado hawakomi. Ni mama wa marehemu. Mtu yoyote aliyetoa mimba ni mama wa marehemu.
Mm. Mhm.
Lakini pia hivi vitendo vya kutoa mimba na nini, sifeli, sio kwamba tu viko kwa hawa mabinti ambao hawajaolewa, hata walioko kwenye ndoa hapo wanaofanya hivyo, zile mimba za dharura.
Mm. Mhm. Wanaofanya hivyo. Dharura ile.
Sasa kwa jana kulikuwa na ishu kubwa ambayo ilikuwa inaendelea pale Mwanza.
Mm.
Baba mke wake alikufa, alifariki, akamwacha na watoto wawili.
Mm.
Hao watoto wawili wanalelewa na mama mkubwa, I think mama mkubwa wao.
Aha.
Baba mtu yeye ameoa mwanamke mwingine, anaendelea kula bata huko. Sasa kwanza huyo mwanadada ametajwa kuto kuwapa chakula au watoto, lakini pili, jana kilichotokea sasa, yule mtoto amedokoa vipande viwili vya nyama ya kuku ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya wageni.
Mhm. Nyama ya kuku. Mhm.
Mama akalazimika kumpa kisago na kuchukua moto kumchoma mdomoni mtoto.
Eh? Mtoto alidokoa nyama ya kuku.
Vipande.